Habari za jioni jamani, wakubwa shikamoni, lika langu mambo.
Mwenyewe nachukua wide tu.
Jamani, yani nina furaha sana kuwaona wenzangu wa Bongo Movie wamekusanyika hapa, waheshimiwa na watu mbalimbali, wanamuziki. Jamani, asanteni sana kwa kutambua thamani, yani thamani mliotupa jamani, hata nashindwa kuielezea. Yani nimefurahi sana jamani. Sina mengi ya kusema siku ya leo, lakini natambua uwepo wa kila mmoja ambaye amefika mahala hapa. Kitu ambacho naweza tu kusema jamani, tunaombeni sapoti, ushirikiano, tufanye kazi ili tuweze kuivusha boda sanaa yetu. Sina mengi, lakini tu kwa kuwa mnahitaji kuona kile ambacho tumewaandalia siku ya leo, mimi ningependa trailer ianze. Seti Bwana Mjeshi.
Sikujua kama nina uwezo wa kuona matukio kabla ya kutokea, lakini baada ya kuchora picha hii nikagundua kuwa ninaweza kuona siku za mbele.
Kuna kitu nimekigundua. Mtoto wetu anaanzwa na uchizi kwa kujiendekeza. Katika ukoo wetu sisi hakuna mtu yeyote mwenye kipaji cha kuchora.
Mwanangu, umepatwa na nini? Usijihangaishe kusema, yupo atakayesema.
Nani atasema?
Naitwa Mmoja. Nakufahamu, nimekuwa nikiona picha zako kwenye ndoto zangu, nikajua kwamba wewe ndio utakayesema ukweli.
Ukweli gani?
Jeshi la polisi kanda kuu ya Dar es Salaam linamshikilia mwanamke mmoja kwa kosa la mauaji ya watoto wawili pamoja na mumewe. Hata hivyo, jeshi la polisi limefanya upekuzi katika nyumba ya mtuhumiwa huyo, zimekutwa maiti nyingine 13 na mpaka sasa haijajulikana nini kisa cha mwanamke huyo kufanya mauaji hayo ya kutisha.
Mibaki na madawa navuta inamchanganya, vyote anavyoona yeye anaona sawa. Nipe chokucha na mimi nipate, kipande kilichachuke, hawezi kuipanda mpaka nivuke, kama mwai mwai leo pachimbike.
Mtazamaji, tumekuja kushuhudia trailer ya movie ya Sema kutoka Timamu, lakini niko na mwandaaji director ambaye siku ya leo amehusika kwa namna moja ama nyingine, anafahamika kama Timos. Hongera.
Asante sana.
Hongera kwanza kwa kuwa na mama mrembo bado kijana. Watu wote tujapata kuamini kama bado ni mama.
Yeah. Tunashukuru sana. Na mimi nashukuru. Mimi namuitaga Dada Joy sometime. Ni mama yangu ananipenda sana. Naweza kusema siku nitakuja kusema historia jinsi gani nimekuja kuanza kufanya filamu. Kuna mchango mkubwa ameufanya. Ikumbukwe kwamba mimi nimelelewa sana na mama kuliko baba.
Okay, tumekuja kutazama trailer ya movie ya Sema. Watu wengi huenda watatamani kujua nini hasa kilichopo. Tulopata bahati kufika hadi location tumeona.
Yeah.
Nataka uniambie kwa kuiangalia movie hii ya Sema, mwakani tunatoka na tuzo yoyote?
Tunatoka tuzo nyingi sana mwaka huu, sio mwakani.
Mwaka huu.
Yeah, kwa sababu mwakani tutapata ya Tanzania. I hope tutapata. Lakini kwa mwaka huu tumeplani kupata at least kabla movie haijatoka. Jamani, naombeni mtuombee. Kwa sababu filamu haitotoka kabla haijashinda tuzo ya kimataifa.
Hiyo ndo tuliweka nadhiri na tulimwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Filamu hii itatoka baada ya kushinda tuzo moja kubwa ya kimataifa, na hii ni promise naiweka leo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2018, na Mungu anisaidie, atusaidie Timamu team kwa ujumla, filamu hii iweze kuingia sokoni ikiwa tayari na kilemba cha tuzo ya kimataifa.
Ebitoke amesema kwamba ilikuwa ni ndoto yake kufanya kitu kama hiki. Alikuja kwako lakini ukamwambia mchekesha kwanza. Ametimiza ndoto. Kuna vijana wengi sana wako mtaani wanatamani siku moja waweze kutimiza ndoto. Ukiwa kama kijana mwenzao anakutazama sehemu mbalimbali, unawaambia nini hasa?
Mimi niweze kusema wale wanaotaka kwenda kufanya kutimiza ndoto zao watafute namna nzuri ya kutimiza. Sio lazima ukifika tu we ni mwimbaji ukafika tu kwenye production ukaanza tu kuimba. Kuna vitu unaweza ukafanya kwanza ili uweze kupata nafasi ya kupenyo. Hebu imagine tumetangaza kuzindua hapa. Nani tuseme labda angeweza kumjua yule aliyekuwepo kwenye cover hili bila kumuona kwenye comedy? Manake comedy imemsaidia. Na niliona njia pekee kwanza kuwatengeneza hawa vijana kwenye comedy, sio tu kuwanyanyua vipaji vyao peke yake, bali pia kuinyanyua industry ya comedy. Hem, tazama industry ya comedy sasa hivi imekuwa ni hela. Tumeanza kuona wachekeshaji wengi wanaingia kwenye industry na wanaheshimika. Ukisikia mtu unajua zamani kulikuwaga ukisikia mtu anaigiza movie unasema huyu jamaa ni tajiri eh? Sasa hivi imekuwa ukiona mtu anacheza comedy unasema huyu jamaa anapiga hela, kwa sababu tayari tumeonyesha ile njia pale, na kweli tunapiga hela.
Kwanza mimi binafsi, lakini naamini watu wengi, tulihama wote tukatoka kwenye ukumbi tukaingia ndani ya kile kipande kilichokuwa kina. Maana yake ni kwamba director na timu yako moja, mmefanikiwa kugusa hisia za watu katika kile mlichokitengeneza. Na hili ni eneo gumu sana. Kugusa hisia za watu, maana yake ni kwamba yale yanayoonekana yafanane na uhalisia kwa kiwango cha juu sana. Kwa hilo moja ambalo mimi nimeliona mmefanikiwa katika kipande cha trailer hicho. Lakini pili, mpangilio wa sauti umekaa vizuri. Maana sasa hata vyombo nafikiri wataalamu mmefanya kazi nzuri sana.